Mimi naweza kuwa sina pesa na nisihangaike. Sababu najua mimi sijakosa pesa. Kwa sababu mtu wa ndani hawezi kukosa pesa. Aliyekosa pesa ni mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hainiathiri ikanifanya mimi nikose furaha. Sababu nimekosa pesa. Aliyekosa pesa ni mtu wa nje. Mtu wa ndani hawezi kukosa fedha. Hicho kichekesho hicho. Kwa nini? Sikiliza nikwambie. Mahitaji ya mtu wa ndani sio mahitaji ya mtu wa nje. Labda nikujibu hivyo. Chakula cha mtu wa ndani sio chakula cha mtu wa nje. Hello? Hello? Tuko pamoja? Kwa hiyo ahadi za Mungu ni kwa ajili ya mtu, sio kwa ajili ya huu udongo wa nje huu, si kwa ajili ya mwanadamu, ni kwa ajili ya mtu. Mtu ndiye aliyesababisha vitu vingine kuwepo. Sasa sisi ni chanzo cha kila kitu. Ndugu, hebu naomba nipe masikio yako. Wewe ni sababu ya kuku kuwepo. Hello? Wewe ni sababu ya mbuzi kuwepo. Kama huna hiyo ni shauri lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakufundisha kwa nini wewe uliitwa Adamu. Wewe uliitwa Adamu kwa sababu ya udongo, lakini wewe ni sehemu ya ahadi ya Mungu. Na wewe ndio ahadi yenyewe. Ulipoumbwa wewe, ndipo vitu vingine vikaruhusiwa kuumbwa. Sikiliza nikwambie, hatupaswi sisi kuwa tunaumiza vichwa vyetu kwa sababu ya kitu fulani. Tunapaswa kuumiza vichwa vyetu namna gani uhusiano wetu na Mungu ukae vizuri.
Neno lako tulijue,